Basi baada ya sehemu ya kwanza kuwa imekamilika, sasa tuketi kwa utulivu tusikilize homilia ya Mhashamu Baba Askofu.
Wapendwa nyote, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, leo tunamwadhimisha Mwenyezi Mungu aliye upendo na mwingi wa huruma kwetu sisi. Tunamshukuru kwa kuwa katika mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo sisi bila mastahili yetu tumestahilishwa utukufu na enzi yake. Tunayaadhimisha haya katika parokia hii iliyokongwe kabisa kati ya parokia zetu 19 za Jimbo Katoliki la Mafinga, hapa ambapo mwezi Mei mwaka wa 1897 wamisionari wa Benediktini wa Mtakatifu Otilien walifika kwa mara ya kwanza na kupanda mbegu ya neno la Mungu, na mbegu hiyo kama tunavyoona ilimea na kukua na kuzaa matunda na inaendelea bado kuzaa matunda. Wapendwa, Mwenyezi Mungu kabla ya utimilifu wa nyakati, yeye mwenyewe kwa mapenzi yake na kwa namna mbalimbali alimuandaa mwanadamu aliyetaka kumkomboa baada ya kuwa ameharibikiwa kwa dhambi ya uasi, dhambi ya ukengeufu, dhambi ile ya asili. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Hesabu tumemsikia na tunamuona mteule wa Mungu Musa. Huyu akiisha kuitikia wito mtakatifu wa Mungu wa kuliongoza taifa la Mungu kutoka utumwani kwenda nchi ya ahadi, aliitenda kazi ile aliyotumwa na Mungu kwa ari kubwa sana, kwa bidii kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu akitambua unyofu wa moyo wa mtumishi wake Musa, anamjibu kwa kumwambia, ninakwenda kukupatia wasaidizi, uwachague wewe mwenyewe wazee 70 kati ya taifa hilo unaloliongoza, wazee wenye heshima, wazee ambao wanajielewa, wazee ambao wana usikimafu, sio wazee ili mradi wazee, wazee ambao wanauishi uzee wao. Hao nitawagawia sehemu ya roho yako ambayo mimi mwenyewe nilikupatia. Ona Mungu alivyo mwema. Roho ile ile ambayo mimi nilikupa ili uweze kulichunga taifa la Mungu, taifa langu, ndiyo roho hiyo hiyo nitaichukua na kuwagawia hao 70 ili wakusaidie katika kuitenda kazi ile ile.
Na kwa mtindo huo kazi ya Musa ikawa imerahisishwa. Si kwamba aliacha kufanya kazi, aliendelea, lakini kwa kupata usaidizi kazi yake ilirahisishwa. Sasa wapendwa, Mzee Musa alikuwa ni mfano tu wa yule ambaye wakati wa utimilifu wa nyakati angepelekwa na Baba wa milele, yaani Yesu Kristo, kuhani mkuu. Yeye kwa namna ya ajabu kabisa aliamua kuwashirikisha uweza wake wa kimungu, uweza wake usiopatikana ulimwenguni, akawashirikisha wanadamu, mitume aliowaweka yeye mwenyewe wakfu, aliowatenga na mambo ya dunia hii ili waweze kuyatumikia ya mbinguni. Na kutoka kwa hao kazi hiyo iendelezwe na waandamizi wao mpaka ukamilifu wa dahari. Waandamizi hao ni maaskofu. Lakini maaskofu nao kama ilivyokuwa kwa Musa hawawezi kuishiriki kazi hiyo ya Kristo peke yao na wakafanya kwa ufanisi. Kristo mwenyewe akaweka daraja ya upadre. Wawepo wazee mapadre ambao wakisaidiana na maaskofu waweze kulilisha, kulilinda, kulitunza taifa la Mungu. Wapendwa, sisi tunaoitikia wito wa kuwa watumishi ndani ya kanisa, yatupasa kutambua daima kuwa msukumo kutoka kwa Kristo mwenyewe ndiye mwenye kutuchagua kama alivyosema katika Injili. Yatupasa kutambua na kujua kuwa hatuna sababu nyingine yoyote ya kuupokea, kuishi wito huu isipokuwa upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo ndio wenye kutubidisha. Kwa kuwa mioyo yetu inawaka upendo huo wa Kristo, sisi tunajikuta ni lazima tujitoe kwa ajili ya wanadamu wenzetu. Tuishi si kwa ajili yetu tena, bali kwa ajili ya wenzetu. Kimsingi, kama tulivyosikia katika waraka kwa Wakorinto wa Mtume Paulo, sisi wabatizwa wote, kama kweli tunajitambua hadhi yetu, heshima yetu tuliyoipokea bila mastahili yetu, yatupasa kila mmoja asiishi tena kwa ajili yake mwenyewe, bali aishi kwa ajili ya yule ambaye kwa ajili yake alikufa msalabani, yani Yesu Kristo. Na utawezaje kuishi kwa ajili ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako unapoishi kwa ajili ya wale ambao Mungu amekuwekea kando uishi nao? Wewe mtu wa ndoa, huyo mwenza wako, hao watoto wako, ndio unatakiwa kuishi kwa ajili yao, na wala wao wasiishi, usiwatake wao waishi kwa ajili yako. Wewe ishi kwa ajili yao, uwe mtumishi wao, tolea maisha yako kwa ajili yao. Wewe mwana maisha ya wakfu, mtawa, hao watawa wenzako uliowekewa kando, ishi kwa ajili yao, na wala usitake wao waishi kwa ajili yako. Na bila shaka kama kila mmoja ataishi kwa ajili ya wengine, utajikuta na wewe unafaidi maisha ya watu wanaoishi kwa ajili yako. Lakini kwanza wewe ishi kwa ajili yao.
Sisi makuhani, mapadre, maisha yetu si maisha yetu binafsi. Tunapaswa kuishi kwa ajili ya watu tuliokabidhiwa. Tena tunatakiwa kuwa huru na mambo yote ya dunia ili tuwe tayari kuwatumikia watu ambao sisi wenyewe tumekubali kuwa watumishi wao, kama Kristo mwenyewe mtumishi wa kwanza alivyojitoa kwa ajili yetu wanadamu wote. Na maisha yetu yanakuwa yana thamani hapo tunapojitahidi kuyateketeza kama mshumaa wenye harufu nzuri kwa ajili ya watu ambao kwao sisi tumepelekwa tupate kutumika. Ndugu zangu wapendwa, ndugu yetu huyu Shemasi Evodius Mtove, baada ya yeye mwenyewe kuutambua wito wake na kujiweka chini ya maongozi ya kanisa, apate kulelewa nalo, apate kuhojiwa nalo, na baada ya kukubalika na kanisa kupitia familia yake ya maisha ya kitawa ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, shirika la Wakapuchini, sasa umefika wakati ambapo anawekwa katika daraja takatifu ya upadre, apate kuwa mhudumu wa Kristo, apate kuwa mwalimu, kuhani na mchungaji kwa mfano wa Kristo mwenyewe. Atafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu. Atageuziwa maisha yake afanane na Kristo kuhani mkuu na wa milele, na ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yani atawekwa wakfu kuwa kuhani halisi wa Agano Jipya, ili aihubiri Injili, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana, Ekaristi takatifu. Kuanzia leo mikono yake hiyo haitakuwa mikono ya kawaida. Mikono yake hiyo, tafakarini wapendwa, itakuwa ni kiti cha Mungu. Mwenyezi Mungu ataketi mikononi mwake katika fumbo la Ekaristi takatifu. Ajabu iliyoje! Atafanya kazi ya kutakasa, atakuwa baba. Na ajabu kabisa, atakuwa baba hata wa baba yake. Kwa hadhi hiyo ya pekee ya ukuhani anayoipokea, anatakiwa kuwalisha hata wale waliomlisha. Atatakiwa kumnyonyesha neema ya uzima wa milele hata mama yake aliyemnyenyesha. Wapendwa, padre ana nafasi ya pekee kabisa katika maisha. Tungalitambua uzito wake, kwa hakika tungekuwa na heshima ya pekee, sio kwake kama yeye, kama binadamu, bali kwa Kristo ambaye yu mbele yetu, yu kati yetu, katika nafsi ya kuhani yeyote yule awaye. Mwana mpendwa, wewe kwa ukuhani, kwa hadhi hiyo unayoipokea leo, utakuwa Kristo mwingine. Popote utakapokuwa, utapasika kumdhihirisha Kristo unayembeba moyoni mwako. Utapasika kuwa nuru, kwa sababu Kristo aliye nuru ya kweli yumo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo Elewa vizuri unachokipokea. Zama katika hayo utakayoyaishi na kuyaadhimisha, kwa sababu maisha yako yatakuwa ni kuadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jitahidi kuyatiisha maisha yako. Jikabidhi kwake maisha yako yote kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwa njia ya sala binafsi na tafakari za mafumbo ya wokovu. Utaliongeza taifa la Mungu kwa ubatizo. Kwa sakramenti ya kitubio, wewe unawezeshwa kuambia watu dhambi zao zimeondolewa. Utawatakasa watu na maovu yao na dhambi zao. Kwa mpako mtakatifu utampeleka Kristo aliye faraja kwa wagonjwa. Mguso wako kwa wagonjwa utakuwa ni mguso wa Kristo mwenyewe. Utapaswa kuendelea, bila shaka umekuwa unafanya katika maisha yako ya kitawa, katika mfululizo wa saa za siku, kumtolea Mungu sala za sifa na shukrani kwa ajili ya ulimwengu mzima. Unaitwa, unatengwa, na utapaswa kukumbuka daima kuwa umetwaliwa katika wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya mhusuyo Mungu. Hivyo timiza kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha daima. Mwenyezi Mungu anapendezwa na watu wanayomtolea sadaka kwa furaha. Tolea maisha yako sadaka ya maisha yako kwa furaha. Na unapozidiwa daima mkimbilie Mwenyezi Mungu kama alivyofanya Musa. Na wewe mwenyewe kwenye moto yako ukimnukuu Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Luka umesema hakuna yasiyowezekana kwa Mungu. Hakuna yasiyowezekana kwa Mungu. Lakini pia ukinukuu waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia umesema kila upatapo nafasi utajibidiisha kuwatendea watu mema. Basi kiapo chako hicho kitimize, watendee watu mema. Wema wa maisha yako unukie kati ya watu. Ndugu zangu wapendwa, wakati tunapokea kwa moyo wa shukrani zawadi hii kubwa kabisa ya padre mpya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa zawadi hiyo hiyo ya ukuhani tuliyoipokea miaka 25 iliyopita katika nafsi ya Mheshimiwa Padre Silvio Mnyifuna. Miaka 25 ni mingi, ni umri wa mtu mzima. Katika miaka hiyo baba yetu amejibidiisha kuhudumu ndani ya kanisa akitumia vipawa vyake na karama alizojaliwa na Mwenyezi Mungu katika kuyatenda hayo ya Mungu. Tunamuombea ili ajaliwe neema na baraka zake Mungu anapoanza safari nyingine ambayo na sisi tunamtakia ya miaka 25 mingine. Kwa neema ya Mungu yote yanawezekana. Kwake, tofauti na padre mpya ambaye kwa msaada wa Mungu anaweka mkakati, anaweka mpango mkakati wa namna ya kuyatekeleza mafumbo ya Mungu yanayokabidhiwa kwake. Kwake padre wa yubilei ni wakati wa kufanya tathmini. Mpango mkakati aliyoweka miaka 25 umekwendaje?
jinsi alivyoweza kutekeleza haya ambayo tunayahimiza kwa padre mpya, na anayo nafasi bado ya kuanza upya. Wapendwa, pamoja na shukrani hizo kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya ukuhani, sisi wanafamilia ya Mungu Jimbo Katoliki Mafinga tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwani leo tunaungana na kanisa lote la nchi zetu za AMECEA kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa chombo hiki muhimu cha uinjilishaji, yaani jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Yubilei hii imekuwa ni fursa nzuri ya kutafakari na kutathmini umuhimu na uhai wa chombo hiki ambacho kilitokana na ubunifu wa kichungaji wa maaskofu wetu wa nchi hizi za Afrika Mashariki. Kimekuwa ni chombo muhimu sana cha uinjilishaji. Kimesaidia sana kwa sababu kutoka humo tumeweza hata kupata miito mitakatifu mingi zaidi. Tunaomba sana tuhakikishe tunafuata ile miongozo ya uundwaji na uendeshaji wa jumuiya hizo ili ziendelee kuwa chombo kinachotusaidia kukutana na Kristo katika mazingira yetu, kinachotusaidia watu waamini kila mmoja kujitoa kuishi kwa ajili ya wengine. Na hivi hata wale ambao tumekuwa tukilegalega, basi nuru hii ya mshumaa wa jumuiya ndogo ndogo ambao baadaye tutagawa pia kwenye parokia zetu ukawashe upya ari ya kuendelea kushiriki vizuri zaidi na kwa uangalifu na umakini zaidi maisha ya jumuiya zetu ndogo ndogo. Wapendwa, sasa tuendelee na maadhimisho tukifuatilia kwa makini katekesi yote inayobebwa na maneno na matendo ya maadhimisho haya ya utoaji wa daraja takatifu ya upadre. Ni matendo na ni maneno yenye uzito wa ajabu kama ambavyo nimekwisha kueleza, yatakayomgeuza shemasi wetu Evodius kutoka hali yake aliyonayo sasa ya ushemasi na kuwa sasa kuhani bila kuuvua ushemasi. Anabaki bado shemasi, sasa anaongezewa ngazi ya pili ya daraja, daraja ya upadre. Ndio maana hata mimi hapa nilipo nimevaa mavazi yote ya kishemasi, ya kipadre na ya kiaskofu. Mimi nimevaa madaraja yote matatu. Mwenzangu atavaa daraja la pili, daraja la upadre. Na tunapopata daraja moja, sio kwamba jingine linatoka, linakuwepo na inatakiwa litambulike vizuri kabisa. Kwa hiyo atabaki kuwa shemasi katika yale mambo yanayomuhusu shemasi, lakini atakuwa kuhani padre katika mambo yale yanayomhusu kuhani. Tumsifu Yesu Kristo.